Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa jina naitwa Sheikh Nuhu bin Abubakar Saleh, ni kaimu Sheikh wilaya Mafia, na kipindi hiki maalum kwa jambo maalum nimependelea kwa muda huu inshallah nizungumze salatul musafiri, swala ya mwenye kusafiri. Nimechagua mada hii kwa makusudi. Waislamu wengi tukiwa safarini hatuswali, hususan abiria ambao wanaotoka Dar es Salaam kuja Mafia kwa kupitia njia ya Nyamisati, na abiria ambao wanaotoka Mafia kwenda Dar es Salaam kupitia njia ya Nyamisati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani, fa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahu an taksuru minas salah, mtakapotembea katika ardhi hakuna ubaya kwenu nyinyi, hakuna madhambi kwenu nyinyi, an taksuru minas sala, kupunguza swala. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, kama mtaogopa wasiwape fitna wale ambao waliokufuru. Aya hii ndio inaturuhusu sisi Waislamu tukiwa safarini tupunguze swala zetu na pia tuzikusanye swala zetu, japo kuna ikhtilafu wanachuoni katika hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja hofu hapa, lakini hofu sio sababu, kwa sababu aliulizwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema sisi hatuna hofu hata kama atakuwa safarini. Akasema hiyo ni ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi muikubali ruhusa yake. Baadhi wanachuoni wanasema aya hii kwa ajili ya vitani, vita vikali vimeshadidi, pale ndo mwanadamu au Muislamu anaruhusiwa kupunguza swala. Lakini kauli rajih wal mu'tamad, kauli ambayo rajihi na kauli ambayo yenye kutegemewa, si vitani peke yake, hata kama mtakuwa katika safari, hata kama mtakuwa katika hali ya amani, hakuna vita, hakuna chochote, ikiwa ile safari ina vigezo vya kupunguza. Na hii safari ina sharti zake. Sheria inasema katika swala la kupunguza
Bisafari waljamii, kupunguza kwa sababu ya kusafiri na kukusanya. Maanake kuna vitu viwili, mtu anaweza akapunguza swala na alafu pia akazikusanya zile swala. Tukizungumza swala la kasri la kupunguza swala, anakusudia an tusalli dhuhrun wa
al-asr au al-isha rak'ataini, ni kuswaliwa dhuhuri na alasiri na isha rakaa mbili. Sasa hili la kupunguza swala zile za rakaa nne nne ukaswali rakaa mbili mbili, jaizun lilmusafiri faqat, hili linajuzu kwa mwenye kusafiri tu. Yeye msafiri ndo ameruhusiwa hizi swala azipunguze, baada ya kuswali rakaa nne aswali rakaa mbili mbili. Na kuna sharti nyingi, lakini kiufupi katika miongoni mwa sharti an yakuna safaruhu marhalataini, iwe safari yake ni marhala mawili. Zamani watu walikuwa wanatembea kwa miguu, akisema marhala mawili ana maana mwendo wa michana miwili au mwendo ya misiku miwili. Sharti ya kwanza ni hiyo. Lakini kwa masafa ya kisasa haya, baadhi ya wanachuoni wamesema ile safari itakapokuwa ina kilomita 75, wengine wanasema 80 au 85. Kwa hiyo ile safari ikiwa marhalataini, vilago viwili au mwendo wa marhala mawili, anakusudia kutwa mara mbili au misiku miwili, hiyo safari kisheria inafaa kupunguza swala na kukusanya swala. Lakini katika miongoni mwa sharti an yakuna mubaha, ile safari iwe ya halali, si safari ya maasi, safari ambayo unakusudia mwanadamu upunguze na ukusanye swala, safari ambayo ni ya halali, si ya kwenda kuasi. Lakini sharti nyingine, wa ilmu bijawazi alqasri, afahamu kule kujuzu kufaa kwa kupunguza. Halafu waniyatuhu, na pia nia yake ya kupunguza wakati wa kuhirimia. Halafu katika miongoni mwa sharti wa dawamu safari ila tamami salati, pia kudumu ile safari mpaka kutimia ile swala. Katika sharti za safari, an yaktadia bimutimin, asimfate yule mwenye kutimiza swala yake. Maana kama kuna mtu hapa na dhuhuri anaswali salati dhuhuri rakaa 4, sasa wewe mwenye kusafiri unaswali rakaa 2. Katika madhhabu ya Imam Shafi haitakii wewe mwenye kuswali rakaa 2 umfuate mtu ambaye anayeswali rakaa 4. Alafu katika miongoni mwa safari, an la yaktadia bimashkuki fi safarihi, asimfuate mtu ambaye inatiliwa shaka safari yake, mtu yupo safarini au haipo safarini. Katika miongoni mwa sharti, an yaksida maudhia maaluma, akusudie kuwa sehemu maalum. Mimi nakwenda labda Dar es Salaam, nakwenda Dodoma, nakwenda Mwanza, nakwenda sehemu fulani. Halafu katika miongoni mwa safari, an la yashakka fiha, asiwe na shaka katika hilo la safari na hiyo nia ya safari. Halafu an yakuna safaruhu ligharadin sahihi, iwe ile safari yake na makusudio maalumu sahihi, malengo maalumu, sio unatembea tu kama vile hufahamu unapokwenda au mtoro. Halafu sheria inasema ayujawiza safaran fil musawwara wa fil umrani fi ghairiha, inatakiwa ile salatu safari utakapopita katika ule mji ambaye unakuta zamani ilikuwa miji yote imezungushwa kuta maalum. Kwa ukimaliza katika ule mji wa kuta yako au ukimaliza yale majengo pale, sheria inakuruhusu wewe uanze kupunguza swala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, mimi na masikitiko makubwa sana ikiwa kama ni shekhe wa wilaya hii Mafia, Waislamu tukiwa katika meli wengi hawaswali. Nimesafiri katika wiki iliyopita, muda wa swala umefika, lakini tuliswali watu wawili. Sasa hili jambo ambalo kusikitisha sana, ikiwa sisi Waislamu takriban 90% tumo ndani ya meli, tuna dharura gani tukaacha kuswali ikiwa safarini? Mathalan, kama wewe huna uwezo kuswali ndani ya meli, umetoka zako Dar es Salaam, sheria inakuruhusu, umeshafika Nyamisati, unaweza ukazikusanya swala zote pale mbili, unaweza ukaswali swalati dhuhuri na swalati al-asri. Takriban umefika Nyamisati saa 7 au saa 6, unaswali swalati dhuhuri aidha kwa jamaa pamoja na jamaa ya pale, au mnaweza mkajikukusanya kama nyinyi wasafiri peke yenu.
Mkaswali rakaa mbili mbili, mkaswali rakaa mbili ya dhuhuri, alafu mnaswali rakaa mbili za alasiri, mnaitanguliza alasiri, mnaona hii alasiri itatupita ndani ya meli na hatuna uwezo wa kuswali ndani ya meli. Kwa hiyo kama utakuwa huswali, unapambana na dhima ya kulipa. Sasa kwa nini ulipe swala na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruhusu wewe ukiwa safarini uzikusanye zile swala? Kuna hali mbili katika kuswali swala za kusafiri. Kuna hali ya takdiman wa taakhira, kuna hali ya kutanguliza na kuchelewesha. Nikisema kutanguliza nina maana gani? Swala ya dhuhuri ukishakuswali unakuja kuswali na alasiri katika wakati wa dhuhuri, na sheria hapa inatakiwa uanze swala sahibul waqti, ile swala yenye wakati uanze ya dhuhuri. Ukimaliza kuswali ya dhuhuri, kama uliswali na jamaa ya pale Nyamisate mathalan, inaruhusiwa kukaa pembeni ukaswali rakaa zako mbili ya alasiri, unaitanguliza kabisa pale. Na ndio Mtume alivyokuwa. Mtume kama swala muda wa swala umefika, kama dhuhuri hajaondoka, anaswali kabisa swala ya dhuhuri na alasiri. La, kama Mtume alikuwa na kaida, kama ameondoka kabla wakati wa swala kuingia, anaichelewesha dhuhuri, anakuja kuswali alasiri. Inaitwa jami taakhiri. Jami taakhiri, unaichelewesha hii ya dhuhuri, unakuja kuiswali katika wakati wa swala ya alasiri. Lakini kinachotakiwa utie nia ya kukusanya kabla haujatoka huu wakati wa kwanza, kabla haujatoka wakati wa dhuhuri, kabla hajaumalizika wakati wa dhuhuri, unatia nia hii salati dhuhuri nitakuja mimi kuiswali wakati wa alasiri. Uislamu, ndugu Waislamu, ni mwepesi sana. Uislamu ni rahisi sana. Uislamu si mgumu. Kwa hiyo.